Na Bwana akubariki ukiachilia neno. Sijui kama mlikumbuka nikauliza, sijui mnaona Sammy kipawa gani yako nayo. Sasa mkubali hiyo kipawa ya Sammy fanya kazi. Hatukuwa na mwinjilisti katika nyumba ya Mungu, lakini tuko na yeye ni kwa sababu ya Mungu. Karibu sana mnenaji wa siku ya leo, na Bwana akubariki.
Bwana asifiwe. Umebarikiwa. Haya, asubuhi njema, siku mpya. Kwa hakika nimepata kuona mkono wake Yesu tangu wiki ilipoanza na hata ni kuisha imeisha. Bwana asifiwe. Sijui kama nyinyi mmebarikiwa. Mimi nimebarikiwa, na hata kama hujabarikiwa tumebarikiwa tukiwa pamoja kwa sababu ya hii mvua. Praise God. Bwana asifiwe. Haya, ningependa tufungue Biblia katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wake ni wa 14. Na topic yetu leo inaongelea about how to use talent as a Gen Z, kwa sababu sisi tutasema Gen Z ama youth, kwa sababu wale wengi sisi ni ma Gen Z, kwa sababu wale wazee washapitia hiyo na wakaondokea. Bwana asifiwe. Au washamalizana na yao, sasa ni sisi tumebaki, tutumie yetu venye inafaa. Praise God. Haya, tufungue Matthew 25 verse 14. Tusikie inatuambia aje. Ukifika hapo unaweza sema amina.
Matthew 25.
14. Kutoka 14 mpaka 30. Mwenye amefika anaweza tusomea.
Mathayo ni 25, Mathayo 25 kuanzia 14 inasema ya kwamba tena ufalme wa mbinguni ni kama mtu anayetaka kusafiri.
Tunaweza enda pole pole kidogo.
Inasema tena ufalme wa mbinguni ni kama mtu anayetaka kusafiri.
Bwana asifiwe. Inatuambia je, hii safari yenye tuko ni kama kuna mtu na ambaye anasafiri. Praise God. Sasa kuna ni tutaasimu ni kama ni Yesu alikuwa na safari anaenda, na kuna vitu na ambavyo angefanya. Praise God. Bwana asifiwe. Lazima kuna vitu na zenye ambazo ange ilibidi aziache nyuma. Bwana asifiwe. Haya, tusonge mbele.
Akawaita watumishi wake na kuweka mali yake kwenye uangalizi wao.
Bwana asifiwe. Inatuambia alitafuta watumwa wake ili awekeze mali zao kwao. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama we kuna jambo fulani imewekezwa juu yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi kivyangu kuna jambo imewekezwa juu yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sasa akitaka kufunga safari angeweza kwenda nazo. Sasa ikabidi atuachie tuendeleze. Bwana asifiwe. Tuendelee.
15. Mmoja akampa talanta 5, mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inatuambia alipatia kila mmoja kwa watumishi wake watatu, alipatia kila mmoja na kwa uwezo wake, kulingana na uwezo wake. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata ukiangalia hakuna wakati tutatoshana sisi wote.
Amina.
Bwana asifiwe. Hata ukiangalia Mungu venye alituumba, vidole vyetu vya mikono hakuna wakati zinatoshana. Praise God. Na hakuna wakati itatoka hapa chini hii ikuje ifikie. Bwana asifiwe. Sasa aligawia kila mmoja wake kulingana na kiwango yake. Praise God. Sasa hata wewe siku ya leo umepewa, kuna talanta na ambayo umepatiwa kulingana na uwezo wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unapaswa ifanyishe kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi sijui kama mnafanyisha zenyu kazi. Praise God.
Amen.
Sijui kama mnafanyisha zenyu kazi. Haya, tuendelee hapo mbele.
Kila mmoja alipewa kwa kadiri ya uwezo wake, kisha yeye akasafiri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alipatia kila mmoja kwa uwezo wake na akafunga safari yake na kuenda. Praise God.
Amen.
Akapatia, ni kama nikuje niko na mali zangu, nataka kufunga safari niende mahali fulani na nitarudi baada ya masiku kadhaa. Praise God. Lakini nasingeweza kwenda nazo. Sasa itabidi nitafute watu wawili watatu wenye na ambao ningewawekezea. Praise God. Sasa akatafuta watu wake watatu, watumwa wake, akawawekezea zile talanta. Praise God. Praise God.
Amen.
Na akafunga safari yake na akaelekea.
Mstari wa 16.
Yule aliyepewa talanta 5 akaenda mara moja akafanya nazo biashara, akapata talanta nyingine 5 zaidi.
Praise God.
Amen.
Sasa unaona kwa wale watumishi wake watatu alipatia yule mmoja 5, talanta 5. Praise God. Na yule mwingine akarudi akampatia talanta ngapi? Talanta 2. Na yule watatu akampatia talanta 1 kwa kila uwezo wa kila mmoja wao. Praise God.
Amen.
Na kwa hao watumishi wake watatu, ule mwenye alipatiwa talanta zake 5, inaonekana alienda akafanyia kazi. Praise God. Alienda akazifanyisha kazi ili zilete mazao. Praise God. Hata we siku ya leo kuna zile talanta na ambazo umepatiwa na Yesu, ili inabidi uende uzifanyishe kazi, uzirudishe zikiwa na mazao. Bwana asifiwe. Kwa sababu ipo siku, acha tuseme kutoka sasa hadi kuendelea, tujue wakati na ambao Yesu atarudi. Bwana asifiwe. Sasa wewe akirudi saa hizi utamwambia umefanyia kazi yako, umefanyia talanta zako kazi gani? Bwana asifiwe. Haya, wacha tuendelee mbele tusikie.
Inasema ya kwamba mstari wa 17, yule aliyepewa talanta 2 akafanya vivyo hivyo, akapata nyingine 2 zaidi.
Bwana asifiwe. Naye yule mwenye alipatiwa nayo talanta 2 alienda akaziwekeza, akazifanyia kazi, akarudisha na faida nyingine 2. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alienda akafanyisha kazi, akazirudisha zikiwa na faida. Sasa hata sisi siku ya leo, ile talanta yenye umepatiwa na Mungu wako na Mwokozi wako, wewe ndio ifanyishe kazi, ukirudishe urudishe ikiwa na faida, kwa sababu hatukupatiwa hivyo, hatukupatiwa bure. Bwana asifiwe. Lazima urudishe ikiwa na faida. Praise God. Haya, acha tusikie huyo mwingine naye venye alifanyia talanta zake kazi.
17 na 8 inasema, yakini yule mtumishi aliyekuwa amepokea talanta 1 akakwenda akachimba shimo ardhini na kuificha ile talanta ya bwana wake.
Bwana asifiwe. Sasa unaona, sijui kama nyinyi mko kama yule mmoja mwenye alificha talanta yake. Sijui nani, sijui utasemaje. I hope hapa hakuna mtu amekalia talanta yake. Hakuna mtu ameficha talanta yake. Msifiche chini ya mchanga na si kama mbegu. Hii si kitu kama mbegu ati utaficha chini ime. Bwana asifiwe. Lakini hii ni jambo yenye unafaa uifanyie kazi ndio ipate itoe mazao. Bwana asifiwe. Lakini si ati uchimbie chini kama venye tunapandanga mahindi, unachimba chini, unaweka alafu unarudi unanyunyuzia maji. Praise God. Lakini usiwe kama huyu mmoja mwenye hakuona haja ya kuifanyisha kazi. Bwana asifiwe. Acha tuendelee.
19 inasema, baada ya muda mrefu yule bwana wa wale watumishi akarudi na kufanya hesabu nao.
Ilifika sasa siku ya yule bwana wao kurudi. Bwana asifiwe. Na vile na ambavyo alirudi, alikuwa anataka ahesabu nao zile talanta zao, zile mali zao zenye aliwekeza nao, ili aone kile na ambacho wameongeza. Bwana asifiwe. Kile na ambacho wamepanda juu ya hiyo talanta. Bwana asifiwe. Sasa tukiendelea hapo mbele verse 20.
Verse 20, yule mtumishi aliyepokea talanta 5 akaja akaleta 5 zaidi.
Bwana asifiwe. Sasa yule mwenye alipatiwa talanta zake 5 alienda akazifanyisha kazi, na wakati bwana wake alirudi alirudisha ikiwa na faida zingine 5. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sijui nyinyi mtarudisha ikiwa na faida gani. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kwangu mimi nitasema nitarudisha yangu ikiwa na faida. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi sijui nyinyi mmepanga aje. Kila mtu kuna venye amepanga kivyake. Praise God.
Amen.
Acha tuendelee tusikie.
Akasema, Bwana, uliweka kwenye uangalizi wangu talanta 5. Tazama, nimepata faida ya talanta 5 zaidi.
Tusonge hapo mbele.
21, Bwana wake akamwambia, umefanya vizuri sana, mtumishi mwema na mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nitakuweka kwa msimamizi wa vitu vingi. Njoo ushiriki katika furaha Bwana wako.
Bwana asifiwe. Inatuambia wakati utawekeza faida yako kwa ile na ambayo umepatiwa, utaishi kwa furaha. Bwana asifiwe. Bwana wake alimuita akamwambia, kuja, njoo usikie, yani usikie ile furaha na ambayo niko nayo. Bwana asifiwe.
Acha tuendelee hapo mbele.
22 nasema ya kwamba yule mwenye talanta mbili naye akaja akasema, Bwana, uliweka kwenye uangalizi wangu talanta mbili, tazama nimepata hapa talanta mbili zaidi.
Songa na 23 pia.
23, Bwana wake akamjibu, umefanya vizuri sana, mtumishi mwema na mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nitakuweka kuwa msimamizi wa vitu vingi. Njoo ushiriki katika furaha ya Bwana wako.
Bwana asifiwe. Inatuambia wacheni tujifunze kuwa waaminifu na vitu vyetu na hata vitu vya wengine. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa sababu mimi naweza kuja nipatie mtu kitu yangu, nimwambie nimekukabidhi hii, ama tuseme mtu akuja niombe kitu fulani, na juu ni rafiki yangu siwezi mnyima, si ndio? Sasa nimwambie chukua uenda nayo lakini urudishe.
Amen.
Lakini akienda haribu na huko uone, akikuja baadaye siwezi mpatia tena, kwa sababu inaoneshana ana yani
Si mwangalifu mzuri.
si mwangalifu wa vitu vya wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu yeye mwenyewe anaangalia. Ukiwa mwangalifu kwa vitu vya wengine ndivyo Mungu naye atakubariki, kwa sababu hawezi kupatia yako na anaona vile unafanyia wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Akikupatia yako inamaanisha yako hata ndio itakaa tu hivyo, itakaa bila kufanya kazi. Bwana asifiwe. Na utaiharibu.
Amen.
Acha tusikie hiyo ingine.
Kisha yule mtumishi aliyepokea talanta moja akaja akasema, Bwana, nilijua kwamba wewe mtu mgumu, unayevuna mahali usipopanda na kukusanya mahali usipotawanya mbegu.
Bwana asifiwe. Sasa huyu mmoja aliangalia akaona huyu sasa amenipatia talanta moja, amenipatia nifanyie kazi, lakini ye bwana angeifanyia. Yaani anaona ugumu wa huyo bwana wake yani anasikia hiyo ugumu ya kutoa ya kufanyisha hiyo kazi. Bwana asifiwe. Sijui kama nyinyi mnaona hivyo, lakini ikisonga mbele venye ikisonga mbele anasema
Inasema, kwa hiyo niliogopa, nikaenda nikaificha talanta yako ardhini. Tazama, hii hapa ile iliyo mali yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusonge na nyingine.
Bwana wake akamjibu, wewe mtumishi mwovu na mvivu, ulijua kwamba nitavuna mahali nisipopanda na kukusanya mahali nisipotawanya mbegu. Vyema basi, ingekupasa wewe kuweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nirudipo niichukue iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni hiyo talanta, mkampe yule mwenye talanta 10.
Bwana asifiwe. Inatuambia ukiwa useless, yani tuseme ukiwa mtu umepatiwa talanta alafu ukose kuifanyisha kazi, Mungu atainyakua apatie yule mwenye ako na mingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukipatiwa talanta yako ama upatiwe tuseme dhahabu, nikuje nikupatie, alafu ukose kuifanyisha kazi, Mungu mwenyewe anasema, hata ukiangalia katika maandiko kutoka kwa Matthew 13 verse 12 inasema itanyakuliwa kutoka kwa yule, kutoka kwako ipatiwe ule mwenye ako na mingi. Bwana asifiwe. Praise God. Sasa mimi sijui kama nyinyi mnafanyisha zenyu kazi, wacha tusikie kwa kwingine.
29 inasema ya kwamba kwa maana kila mwenye kitu ataongezewa, naye atakuwa navyo tele, lakini mtu yule asiye na kitu, hata kile kidogo alicho nacho atanyang'anywa.
Bwana asifiwe. Ndio nimetoka kuambia sasa hii. Ukiona hata ukiona ile mingi aje, as long as ukose kuifanyisha kazi utanyang'anywa. Bwana asifiwe. Utanyang'anywa ipatiwe ule mwenye ako na mingi. Praise God. So tujizoeshe kufanyisha vipaji vyetu kazi. Praise God. Unajua kuna watu wengi sana wanapenda kusema, unajua ukisoma maandiko mzuri kuna wakati inakaa ni kama inapingana na mtu, alafu tena kuna wakati inakaa ni kama inaongea ukweli. Praise God. Sasa unaona ukiangalia hapa kutoka kwa Philippians 4:13 inasema I can do all things through Christ. Praise God. So mi kenye nitawaambia, usikae hivi ati ujiambie, do not say I can do all things I can do all things through Christ. Kwa sababu unaweza kaa hivi ujiambie hivyo, lakini ufanye kazi yenye unafaa ufanye. Praise God. Unafaa sijui tutasema aje. Praise God. Alafu tena ukiangalia Matthew 28 verse 20 inasema do not say I am alone because God promised me to be with you every day. Praise God. Usikae peke yako ati ukisema Mungu mwenyewe alisema atakaa nami. Praise God. Ataniongoza kwa kila jambo. Praise God. We hata angalau tafuta marafiki na ambao mtazidi kutiana nguvu. Bwana asifiwe. Mtazidi kutiana moyo. Praise God. Haya, acha niwapee story kadogo nikimalizia. Ndio nawaambia mimi nikisema nafanyisha talanta yangu kazi ama kipaji yenye Mungu amenipatia kazi, sifanyi kazi ya bure. Praise God. Hii wiki nilikuwa na huko hivyo pande za Block 10 on Monday, ilikuwanga on Tuesday. Ilikuwa Monday jioni. Tukiwa tumekaa tu hivi kwa nyumba, kuna mtu wa pikipiki alikuja. Alikuwa jirani hapo kwenye tulikuwa tunakaa. Venye alikuja akatuambia, akaingia kwa nyumba, tukaanza kupiga naye story. Lakini nakwambia akatuambia alikuwa ameokoka, lakini akarudi tunasema backslide.
Backslide.
Praise God. Lakini sasa nakwambia tulimpatia neno mpaka akakubali kuokoka.
Amen.
Lakini kitu alisema, kitu ilimtuma akatoka wokovu ni alikuwa ni mtu wa pikipiki, mtu anafanya kazi na pikipiki. Sasa wakati alikuwa na akanunua pikipiki mpya, akaenda usiku sasa akaweka kwa nyumba, alafu akaenda kutembelea rafiki yake. Hiyo pikipiki yake ikakuja ikaibiwa na nyumba ikaibiwa. Kwa kanisa hakuna mtu alienda kumwangalia, hata hakuna mtu alienda kumwambia pole. Praise God. Hakuna hata mtu alienda alishughulika na yeye. Lakini kuna mwingine kwa kanisa alipata homa akakosa kuja, kama venye hii venye tunaona kuna baridi. Sasa yeye akapata homa akakosa kuja. Watu wakatoka kwa kanisa, after kanisa wakaenda kumtembelea, kumwangalia, kumjulia hali. Lakini yeye venye pikipiki yake ilienda, watu hawakushughulika. Sasa lakini tulimuongelesha mpaka akasikia mzuri. Praise God.
Amen.
Mpaka hata kama hakukubali kuokoka, alisema tumtafute, atajaribu kwenda kanisa. Praise God.
Amen.
Kwa hiyo ndio mimi nilikuwa nayo siku ya leo. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tupige makofi mazuri tena. Tupige makofi mazuri ambayo hayana kinyongo jameni. Thank you very much. Asante sana ndugu yetu, ni kwa sababu ya kutupeleka vizuri. It was very short and brief. Bwana asifiwe. Ile talanta uko nayo, ukisikia unataka utakaa nayo bila kuifanyisha kazi, uweke tu hivyo. Bwana asifiwe. Weka tu hivyo. Ile wakati mtumishi atakuja, itachukuliwa, ipewe Manu, ipewe Sammy.